Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajimimina mbele yako Mfalme, tunajiweka mbele yako Mfalme katika hali ya unyenyekevu, tukinyenyekea magotini pako kwa upendo ambao umeuachilia kwetu na kwa fadhili nyingi ambazo umetuonyesha. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayetuokoa. Upendo wako ni mkuu sana katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa baraka hii uliotupa ya kufika nyumbani mwako. Utupe kutulia, tulisikie neno lako, utufundishe kwa Roho Mtakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umtunze kila mmoja aliyeko katika ibada hii Mfalme, ukampe sawasawa na mapenzi yako. Aliye na udhaifu, Mungu akutane na wewe. Aliye mnyonge akutane na wewe. Aliyeonewa akutane na wewe. Kutana na haja za watoto wako, kutana na kila hitaji la mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tuseme sala hii pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, nanyenyekea mbele zako na kutumaini wewe peke yako. Uliwaokoa wote waliokutumaini, na mimi ni miongoni mwao. Ee Bwana, ninakulilia katika ibada hii, mahitaji yangu uyaone, haja za moyo wangu ukutane nazo. Ee Mungu, mizigo niliyokuja nayo ninaomba unitue, unirejeshe nyumbani nikiwa mwepesi, nikiwa mwepesi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Niombe, shike mkono jirani yako, alafu uketi naye. Wastahili sifa moyo wangu. Praise team, tunaweza tukaimba kidogo. Na kuabudu. Hebu kanisa imba, imba wimbo.
Ukiweza kutoa sadaka ya makofi kwa Bwana Yesu kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia mambo mbalimbali na tukahitimisha na maombi katika kuzitazamia dalili za kibibilia zinazoonyesha kwamba roho ya sala imeanza kutawala, imeanza kuingia. Tuliangalia dalili hizi tano na tukamwomba Mungu katika eneo hilo. Na wako ambao wameona Mungu akiwatendea, wengine wakanipigia simu wakaniambia, mchungaji, Mungu anafanya kazi na anashughulika kwa vile ambavyo wamekutana navyo, na Mungu akasimama kwa uaminifu, kwa sababu roho ya sala ilikuwa imeingia, lakini ilivyoondoka iliondoka na kishindo, ila kile kishindo hakiweza kuleta madhara yoyote, manake Mungu alizuia na akadhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Danieli sura ya 10 aya ya 12 mpaka ya 13, malaika wa Mungu ambaye walitumwa waende kwa Danieli baada ya Danieli kuwa na maombi ya siku 21, ukisoma ile sura ya 9, Danieli aliomba. Alipokuwa kwenye maombi, Mungu alisikia maombi yake. Maombi yalipenya kwenye dari, kwenye anga za falme za Kiuajemi. Majibu yalipotakiwa yamfikie Danieli, adui alizuia. Na hii inatuonyesha kwamba Mungu anasikia maombi yetu kabisa. Na unaweza ukaomba Mungu akasikia. Tatizo linakuja wakati tunasubiria majibu, kama tutaendelea kubaki katika maombi, kwa sababu usipoendelea kubaki katika maombi, kipindi unaomba, maombi yako yanapenya kwenye falme za giza. Yanapopenya, ufalme wa giza unatambua kwamba fulani ameomba na kuna kitu kimepita hapa. Kwa hiyo anachofanya, anakinga majibu yasikurejee. Na anayakinga wakati gani? Ni wakati ule ambao huyu muumini ameshaomba, na baada ya kuomba yeye akawa anajua amemaliza, akaacha kuendelea na maombi ya shukurani na maombi mengine, akaendelea na mambo yake, akakinyamazisha kinywa chake. Kwa hiyo anajua amemaliza. Mwingine anakuja ibadani Jumapili, akimaliza pale anajua amemaliza, lakini kuna hafahamu kwamba anatakiwa awe na mwendelezo, kwa sababu kufanya maombi sio lazima tu ukae uombe. Hata unapoimba, unaposifu ni sehemu ya sala, unaposoma neno ni sehemu ya sala. Kwa hiyo Biblia inatuambia Danieli sura ya 10, 12 na 13, unaweza ukasoma hiyo sura yote, lakini ili upate kitu kizuri unaweza ukarudi ukasoma sura ya 9. Danieli alipoomba zile siku 21, watu wengi wanajua aliomba tu. Hapana. Kwa nini alienda siku 21? Sura ya 10 ndio inatuambia sababu iliyompeleka siku 21 ni kwa sababu majibu alikuwa anasubiria hayatokei.
Ndio malaika anatujibu, anasema kwa siku 21 kulikuwa na vita kati ya malaika Gabrieli pamoja na ufalme wa Uajemi, na ndipo Gabrieli alipomshinda huyu malaika mwingine akapenya, akaenda kwa Danieli akamwambia, nimekuja kukupa akili na hekima. Akatafsiri ile ndoto, akawa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kwamba tunaposema tunaishinda roho ya hasara, nilikwambia roho ya hasara inapoanza kuingia kwenye maisha yako itakula muda, itaiba muda, itaiba afya, itatafuta namna ile muda wako, itachelewesha, italeta na kila aina ya uharibifu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya kuishinda roho hii, usiombe tu leo ukamaliza ukaacha. Endelea, kwa sababu inawezekana wewe unasubiri, unaona kimya, kesho unaona kimya, kesho kutwa kimya, unakata tamaa, unaenda kwenye madhabahu nyingine, unaenda kwenye ile madhabahu na ndio unazidi kuvuruga, au pengine ukaenda kwenye madhabahu kama ile ile ambayo inamtaja Yesu Kristo, lakini malaika wanapambana, wewe ukiwa kwenye ufalme katika eneo la Kipunguni B, anapopenya kwenye ile ngome, anashuka Kipunguni B, hakukuti. Kanisa, Bwana asifiwe. Anakuja kwenye madhabahu, anaambiwa huyo mtu ameshaiacha madhabahu, hayupo, ameenda kwenye nyingine yenye sheria zingine. Kwa hiyo roho ya hasara yenyewe inazidi kufurahia kwa sababu inakupa hali ya kutangatanga. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia, hem, tusome ile Danieli sura ya 10 ule mstari wa 12 kwa faida ya wale ambao hawajafika na Biblia. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba siku ya kwanza unapoomba, not my way, kwamba Mungu anasikia sala yako. The first day unajinyenyekeza mbele ya madhabahu, sala yako inafika, kilio chako kinafika, lakini usinyamaze. Mwambie jirani yako, ukiomba usiishie hapo. Mwambie endeleza huo mnyororo. Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi ni injini, ni ulinzi, ni kama ile rada. Rada inakuangalia ulinzi, ikimkamata mwizi haibaki hapo hapo, ikikamata hatari haisimami, inaendelea kuendelea kuweka security kwenye eneo. Kwa hiyo ndivyo na wewe kwenye maombi unapoomba, fahamu Mungu anasikia, na Mungu anaposikia the first time unaomba, usinyamaze. Unapaswa kuendelea kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa giza unajua maombi yanapopenya kwenye anga zao, kwa sababu wanaziba ili wewe uwe na gepu kati ya Mungu na wewe, uwe na gepu kati ya ufalme wa Mungu na wewe hapa duniani, uwe na gepu kati ya wewe na madhabahu. Kwa hiyo anachokiblock ni kwamba usipate majibu, ila kuzuia asifike hawezi. Kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba Mungu husikia kilio cha watu wao. Ukisoma ile Zaburi ya 22, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 22 anasema mstari wa 4, ukisoma mstari wa 4 mpaka ule wa 7 utasikia anasema kwamba hata wazee wetu walipokulilia uliwasikia. Maanake Mungu anasikia na anajibu. Sasa majibu yanachelewa kwa sababu roho ya hasara hii, roho ya kuchelewesha, roho ya uharibifu, roho ya kupoteza haifurahishi na wewe utakapopokea majibu, kwa sababu anajua majibu ambayo Mungu anayaleta kwako ni majibu ya kukupeleka hatua nyingine.
Kwa kuwa Yeremia 29 aya 11 Mungu anasema mimi nawawazia mawazo yaliyo mema na sio mabaya, ili kutimiza mahitaji yenu. Kwa hiyo kwa kuwa maombi yako hautakaa uombe mambo mabaya, unaomba mambo mazuri, na shetani anajua kabisa maombi yameenda, na anajua anaporudi haya, huyu mtu ataenda hatua nyingine, spidi yake ya maisha itakuwa ni nzuri, atakuwa anatembea vizuri katika furaha, katika afya, katika amani. Anachoangalia shetani, anachoangalia, anakutizama, anaona ulivyoomba umeacha, na yeye anasema okay, halifungui lile anga tena, yeye analiziba. Sasa akiliziba, kama haupo kwenye maombi, hata wale malaika wanapopambana, halafu wanatizama duniani, wanaona huyu mtu mwenyewe hashughuliki, ameshatuachia mzigo, na wenyewe wanachoka. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Danieli, angalia mstari wa 13, anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ukiomba usiache kuendelea kuatamia maombi yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, wangapi wanamfahamu kuku? Kuku unamfahamu? Kuku akilalia mayai yake, kuku wa kienyeji kweli kweli, akisikia piu ndio anainuka. Asiposikia hata kama yameharibika ataendelea kukaa pale, otherwise uende ukamchomoa au kuwe na kitu kinamsumbua. Sasa na wewe unatakiwa uwe kama kuku wa kienyeji, utakapoatamia siku 21 kama kifaranga akijalia usitoke, lazima uendelee mpaka usikie kifaranga kimelia. Hapo unajua Mungu amemaliza kazi yake, kwa sababu ufalme wa giza unapigana ili usipate majibu yatokayo kwa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uendelee kuomba ili malaika waone ile haja ya moyo wako, waione kiu yako, na wao wapambane hata hatua ya mwisho. Ngoja nikwambie, Danieli kibibilia, Biblia inasema alikuwa ametenga maombi ya siku kwa siku mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini alienda siku 21? Kwa sababu alijua siku ya kwanza ataomba asubuhi, mchana, jioni, amemalizana nayo. Jioni imefika kimya, siku ya pili akaendelea kimya, akaendelea kimya. Kumbe wakati anaendelea, sio kama maombi hayajafika, maombi yamefika, ila majibu ndio yanacheleweshwa, ndio yanacheleweshwa. Kuna roho ya hasara hapo. Malaika wakaingia vitani, akainuka malaika wa vita Gabrieli, akaona maombi ya Danieli yanaendelea, akashuka akapigana ile vita. Ndio malaika yule akachomoza, akamwambia mimi nimepita. Danieli anaendelea na vita, mimi Gabrieli anaendelea na vita, mimi nimepita, lakini nimekuja kukufahamisha ya kwamba wewe utakuwa zaidi ya hao wengine wanaopinga. Nataka nikwambie na wewe siku ya leo, Mungu unayemwomba sio anayekupe, yuko malaika Gabrieli kwa ajili yako, anapambana huko mbinguni, ndio maana wao wanapata majibu. Usizimie moyo, kaza juhudi katika maombi. Sijaona watu wakimpigia Bwana makofi. Hebu gusa watu wawili watatu, mwambie malaika Gabrieli anashughulika na wewe. Muulize, mwambie Gabrieli anapambana juu yako. Lazima uhakikishe unachangamka. Changamka. Ukisikia swala kuomba, usimalize Jumapili ukaondoka. Ukiondoka hapo, tafuta na wimbo wa kusindikiza maombi yako. Iwe ni Jumatatu, kuwa na wimbo wa Jumatatu. Jumatano uwe na wimbo, unatafuta kamstari kwenye Biblia, tembea nacho kakusaidie. Ukishindwa, nenda hata kwenye grupu la ushirika, utakutana na mimi. Bwana asifiwe. Nini nataka nikwambie leo? Nini nataka nikwambie mtu wa Mungu? Iko milango inayofungua roho ya kupoteza. Iko milango inayofungua roho ya kupoteza. Tikise jirani yako kidogo, mwambie iko milango inafungua roho za kupoteza.
Alafu muulize unaijua? Bwana asifiwe. Mlango wa kwanza, twende haraka haraka kidogo, leo tunatamani tupate muda wa kuomba. Mlango wa kwanza, milango inayofungua roho ya kupoteza. Kwanza ni kinywa kisicho na maombi. Mlango wa kwanza ni kinywa kisichokuwa na maombi, kinywa ambacho hakiombi. Kinywa ambacho hakiombi siku zote huwa kinakuwa na negative confession, huwa kinatamka mambo ambayo ni hasi. Kinywa kisichoomba hakina neno la Mungu. Kinywa kisichoomba hakijui kutamka baraka juu ya maisha. Kinywa kisichoomba hakijui kumkemea shetani. Kinywa kisichoomba hakiwezi kutamka uhai. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:21. Maneno ya Mungu yanasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Nini Mungu anatuambia? Kwamba kinywa kisicho na maombi kinaweza kuunda mlango au kuweka msingi kwa ajili ya roho ya hasara, roho ya kupoteza. Kinywa ambacho hakina maombi kinaweza kikaweka msingi kwa ajili ya roho ya kupoteza, roho ya mauti. Kama kinywa hakiombi, kitakuwa upande wa mauti, kwa sababu mauti haiombi, na mauti siyo ya Mungu, mauti ni ya Ibilisi. Na Ibilisi alitamani mauti ifanye kazi pale kwenye bustani ya Edeni, kwa sababu Mungu alisema mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe walipokosea, shetani akamfuata Mungu akamwambia, uliandika, hao wameshafanya. Ndio Mungu akatamka, lakini sio furaha ya Mungu watu waingie kwenye hasara, sio furaha ya Mungu watu wafe. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo, kwa sababu aliupenda ulimwengu. Anasema kuna Yohana sura ya 3 aya 16, anasema kwa maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, Yohana 3:16, akamtoa mwanawe pekee, kila amwaminie ataokolewa. Kwa hiyo kama kinywa hakimtamki Kristo, hichi kinywa hakina maombi, kitajenga msingi wa roho ya mauti, na roho ya mauti inafadhiliwa na roho ya hasara, inafadhiliwa na roho ya kupoteza. Iwe ni kazi, iwe ni baraka, zitapotea kwa sababu kinywa kinatamka laana saa zote, na kinapotamka laana, Mungu afurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mwambie jirani, kinywa chako kiwe kinywa cha maombi. Hebu waambie watu wawili watatu, waambie kinywa chako kiwe kinywa cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa na kinywa cha maombi, uwe na hakika roho ya hasara itakuwa mbali, kwa sababu kinywa kinachokaa kimya, kinywa kinachokaa kimya bila maombi kinaruhusu mtu kubaki bila ulinzi wa kiroho. Yakobo sura ya 4 aya ya 2. Kinywa kinachokaa kimya kinapelekea mtu kukaa, mtu anakaa pasipo ulinzi wa kiroho. Yakobo sura ya 4 aya ya 2 anasema, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo kama hatuombi, Mungu anazungumzia hapa swala la kuomba na kupata, kuomba na kupokea, kuomba na kuendelea kupata, kuendelea kuongezeka. Kwa hiyo anasema mtatafuta, mnapigana vita, you are fighting your life, unapambana kwenye maisha yako, unapigana kwa kila namna, lakini hampati. Why? Because no prayer. Mwambie jirani yako, omba upate. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kama hamna maombi hatuwezi pata. Ndicho ambacho neno linatuambia, we are fighting our life, tunapambana kwenye maisha kwa kila namna, lakini tunasahau Zaburi ya 24 inasema mstari wa kwanza kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi unatumia akili kupambania maisha, but if there is no prayer, kama hamna sala, huyo ambaye vyote amevimiliki hawezi kukopa. Mwisho wa siku shetani anajua kinywa chako hakiombi, anazuia. Hebu tusome ile Zaburi ya 8, Zaburi ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya pili mstari wa 8, samahani. Zaburi ya pili mstari wa 8. Hebu tusome kwa pamoja wale wenye Biblia. Zaburi ya pili mstari wa 8. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini? Nami nitakupa nini? Atakupa mataifa kuwa ndani ya mataifa kuna nini? Kuna mali na kila kitu, si ndio? Kwa hiyo Mungu yuko wazi kwamba kama kinywa chako hakiombi, my God, hey, utahangaika sana, utapigana mno, utapambana mno, lakini hutapata. Mungu anataka tuombe, na ametupa siri hii leo kwamba huu kinywa kikikaa kimya ni mlango wa kupitisha roho ya sala. Kwa hiyo kuanzia leo badilisha. Bila kuomba inakuwa rahisi sana kushambuliwa na nguvu za giza. Kwa hiyo unayeandika, andika hii itakusaidia. Bila kuomba ni rahisi sana kushambuliwa na nguvu za giza na kusababisha hasara, kusababisha upotevu, uharibifu na mauti. Bila maombi, bila maombi ni rahisi sana kushambuliwa na nguvu za giza na kusababisha uharibifu, mauti, kusababisha laana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kuomba unauondoa ulinzi wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake maombi ni njia ya kutafuta na kupokea hekima na mwelekezo wa kimungu. Maombi, kama ulikuwa hujui nini maana ya maombi, inawezekana una maana nyingi, lakini nataka nikwambie maombi ni njia ya kutafuta na kupokea hekima na maelekezo kutoka kwa Mungu. Kisoma Yakobo 1:5 anasema kinywa kisichoomba mara nyingi huashiria kutokutegemea mwongozo wa Mungu, lakini kinywa kinachoomba kitapokea hekima za kimungu. Maanake ukipokea hekima za kimungu unakuwa unatembea katika mwongozo wa Mungu na ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 1 aya 5 anasema wazi kwamba kinywa kinachoomba kinapokea hekima ya kimungu, lakini kinywa kisichoomba hakipokee. Kama hautapokea hekima ya Mungu na maelekezo ya kimungu, maana yake umekosa ulinzi kutoka kwa Mungu. Kwa ni muhimu kinywa chako kikajaa maombi. Nimesema kuomba. Kuna mwingine anasema kabisa, mchungaji, mimi nikishaomba kidogo tu, Mungu nisaidie hivi, nimemaliza. Kama unashindwa, tuko wengi, Bwana asifiwe. Yaani kuna mwingine hana hiyo. Ngoja nikwambie, lakini akibana kwenye mlango kama mjusi, maombi yanakuja. Yanakuja tu. Lakini usione kwamba uko kwenye comfort zone, sababu ndio sifa ya shetani. Shetani anakuweka kwenye comfort zone. Na unajiona uko okay, lakini kumbe anaharibu mipango yako ya maisha. Anaharibu kila kitu. Kwa hiyo nikwambie, kama huwezi, huna hiyo karama, soma neno. Kama huwezi kusoma neno, imba wimbo, tafuta wimbo. Kama huwezi sikiliza, halafu rudia wengine wanachosema. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingia kwenye chain, halafu utaanza kuona maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Daudi alijua nguvu ya maombi katika kuondoa hasara. Wangapi wanaijua Zaburi ya 71? Jamani, tuko shule, Bwana asifiwe. Tulisema tukija huko tuje na vitu vya kuandika. Zaburi ya 71, wangapi wanaijua? Bwana asifiwe. Angalia Zaburi ya 71 inapoanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utaelewa Daudi alijua kwamba kinywa kikikaa kimya ninaingia kwenye uharibifu. Kinywa kikikaa kimya ninaingia kwenye kupoteza. Akajua ili nilinde mali zangu, nilinde biashara zangu, nilinde familia, nilinde uzao, nilinde kazi, nilinde malango ya baraka, lazima niingie kwenye maombi. Akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakapokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Hebu pigia mstari ile eneo. Anasema nitakapokwenda siku zote, nitaenda kazini, nitaenda shambani, nitaenda shuleni, hiyo kama ni watoto. Anasema niokolewe. Why niokolewe? Kwa sababu there is another world, kuna ufalme mwingine, kuna dunia nyingine ambayo wewe unapoenda yenyewe inapanga mikakati ya kuhakikisha haufiki. Kanisa, Bwana asifiwe. Inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba haufiki, na usizani ni mzaha. Wanaweka mikakati kabisa, haufiki, hauendi, hausogei, hautafanya chochote kabisa. Mwaka fulani nikiwa kule Kibaha, ilikuja familia imetoka Njombe, walikuwa na viwanja kule, wakajenga nyumba. Kwa hiyo wamejenga ile nyumba, wamefikia hatua sasa wanataka kutoka Njombe wahamie huku Pwani waishi kwenye ile nyumba. Kwa hiyo alikuwa ametangulia baba. Kwa hiyo amekuja amefanya finishing na nini, wameweka mageti na kila kitu, nyumba nzuri, wamekaa vizuri kabisa. Baba akaniambia, mchungaji, ninaita familia, tunafika, halafu tukishafika tutakuita tuje tufanye ibada ya kuibariki nyumba yetu ili tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia hamna shida, hilo ni jambo jema, na hata kwenye kanisa liturujia yetu inasema, ukurasa wa 443 inasema wazi kwamba nyumba msharika anapokuwa na shamba, yani kitu kipya chochote kinapaswa kuwekwa wakfu. Nikamwambia hamna shida, na liturujia tutafanya. Basi akaondoka, akarudi na familia. Waliporudi na familia, wakawa wamefikia kwa ndugu yao. Kwa ile nyumba wameweka kila kitu kipya. Kwa hiyo wamefikia kwa ndugu na wakutamani waingie kabla ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawapa promise, nikamwambia Alhamisi naenda Bible study, nikitoka Bible study nitapita moja kwa moja. Wakaniambia hapana, sitakusubiri kanisani, tukuchukulia hapo kanisani alafu twende. Nikamwambia sawa, tunaenda na gari yangu ya kwenda. Akasema sisi tunakuja na gari tunakuchukua. Nikasema asante, na mimi mafuta kidogo nayatunza. Bwana asifiwe, sababu ilikuwa misioni kweli kweli. Basi mimi nikaacha usafiri wangu, wakanibeba. Tumeingia kwenye gari. Jambo la kwanza nikafanya sala, na mimi ninapofanya sala namuomba Mungu kwamba nikifika kwenye ile ardhi madhabahu yako iweze kukaa na inipokee, nitakachozungumza ardhi ielewe. Tukafanya sala, tukaondoka. Tulipoondoka tumevuka barabara hii ya Morogoro Road, tumeivuka tunaingia upande wa pili. Tuendelee na safari, tumeenda tumeenda tukafika kuna mahali kuna kama kamsitu fulani kidogo. Sasa tukiwa kule kwenye gari kulikuwa tuna mwenyeji, akanasema haka kamsitu haka ndio wanakuja huku zinatolewa kafara na nini na nini na nini na nini, kwa sababu watu walikaa kimya, ilikuwa story hamna tena, yaani tulivyokaribia pale story zikawa hamna, leo tumeingia kwenye mamlaka nyingine. Sasa kipindi hicho na mimi nilikuwa Bado yani sio mchungaji, nilikuwa mtheolojia, nilikuwa bado siku chache tulibarikiwa kipindi kile cha miaka 500 ya matengenezo pale Ubungo. Kwa hiyo ilikuwa siku chache tu, ilikuwa kwenda mwezi wa 10, siku chache. Kwa hiyo nilikuwa bado na yale maisha ya chuo, nimeweka headphone zangu masikioni, nasikiliza zangu kwaya, sababu nilikuwa mwenyekiti wa kwaya chuoni. Kwa hiyo wakati natoka chuo walikuwa ndo wanaenda studio. Kwa hiyo zile walipokuwa wamerekodi wamenitumia. Kwa hiyo nasikiliza na mimi najisikiliza nilipokuwa naimba kule. Kwa hiyo lakini naona midomo haichezi, haiongei tena, imenyamaza. Kwa hiyo mimi niko busy na kwaya. Sasa yule bwana alipoanza kuleta zile story, mimi nikawa interested, nikachomoa headphone moja nikawa nao. Sasa mimi ndo nikawa naitikia tu. Huku nasikiliza muziki, huku namsikiliza yeye. Naitikia tu. Tunafika karibia kumaliza, gari ikazima. Gari ikazima. Mzee akasema, vipi ukweka mafuta? Ah, mafuta yako. Piga start, nafanya tu. Maji, kaangalia pale maji nini, kila kitu kiko sawa. Sasa kwa nini gari haiwaki? Sasa na mimi nilikuwa ni mtukutu, sio mtundu, ni mtukutu. Bwana asifiwe. Sababu Biblia inasema ukimuita mtoto mtundu unamwazia kutenda uovu. Kwa hiyo mimi ni mtukutu, yani mtukutu ni mdadisi wa mambo mengi. Kwa hiyo nikamwambia, labda inawezekana betri haifanye kazi. Ngoja akipita pikipiki tusaidia. Lakini betri haifanyije kazi wakati tumetembea mpaka hapa imezima tu. Basi tukaendelea. Sasa mimi nikamtania yule bwana alikuwa anapiga story. Bwana wametupigia story hapa kuna mizimu na nini? Au ndo wametuzimia gari? Akaniambia inawezekana wamezima. Nikamwambia kweli inawezekana. Basi nikamwambia mzee, kwani kule tunapoenda kwako tunatumia umbali kiasi gani? Akaniambia bado ni parefu, sababu kwa mpaka tuikute reli. Ni parefu. Sasa tunafanyaje hapa? Mimi funguo za gari nimekuja nazo. Kwa hiyo siwezi hata mwambia mtu pale kanisani chukua gari, ninazo. Tunafanyaje sasa? Mchungaji, sisi tunafanya. Mara mvua ikanyesha. Mvua imeanguka ya kutosha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tukaingia kwenye gari. Kwa hiyo kioo ukishusha mvua inaingia. Kwa hiyo nakishusha kidogo, lile joto la mle ndani, hadi hewa zenu zote mnazivuta mnazirudishiana. Joto kule ndani, mvua imenyesha, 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 tumekaa pale. Sasa, yani unajua bwana shetani ni waovyo. Bwana asifiwe. Akasaulisha kabisa, yani kwamba kuna sasa muda wa kufanya sala. Yani kinywa kimekaa kimya. Hamna kinywa kinawaza kwamba hapa tufanye sala. Kimya wote. Nikasema sasa humu ndani nawaza, huku tutafika saa ngapi? Nirudi saa ngapi? Na mimi nichukue gari niwahi nyumbani Kitunda. Kumbuka Bible study nimetoka saa 7. Nimefika pale saa 8. Wamenichukua tumefika, tumeshatumia masaa mawili, saa 10. Niende kule, nije nirudi na hii mvua. Kwanza hapa tunatokaje? Nikawaza nikasema Mungu tusaidie hii gari iwake. Yaani ile kufanya Mungu tusaidie gari iwake. Yule kijana alikuwa ameweka mkono kwenye funguo, anataka kuwasha. Mimi nikasema Mungu tusaidie gari iwake. Alipofanya ikawaka. Sasa yule mzee ambaye tunaenda kwake akasema, mchungaji una Mungu. Yaani umesema tu Mungu tusaidie iwake, imewaka. Mimi ninajifunza, yaani baada ya hili tukio nikajifunza kwamba kila majira tunapaswa tumuite Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila majira tunapaswa tumuombe nani? Tumuombe Mungu, kwa sababu wakati nikiwa kanisani tuliomba tufike, si ndio? Lakini baada ya pale nilimaliza sala yangu nikaendelea na ratiba zangu. Maana yake nini? Kama ule ufalme kule unajua kwamba hii nyumba inakuja kuwekewa ibada leo, wanajua wanakuja na wameshaomba, Mungu anawajibu wafike, wameacha kuomba, wameendelea na stori zao. Kwa hiyo vita imepigana na malaika, malaika akatutizama akaona yeye tuko na mambo yetu tena na tunasikiliza habari za mizimu, akaja.
Bwana asifiwe. Lakini nilipokuja kusema Mungu tusaidie iwake, ikawaka. Sasa imewaka, kuondoka tunaondokaje? Mvua imenyesha, kuna tope lizuri tu, tumekaa pale, hamna namna. Nikamwambia Bwana, mimi naomba pengine kama inawezekana tugeuze turudi, muda huu niende nifike, tutafanya hilo jambo kesho. Basi familia wakakubali, yani sasa wao wananionea mimi huruma, wakakubali. Nikamwambia tumeridhika wote. Basi tukasukuma gari, ile sukuma gari ikarudi nyuma, tukasukuma tukasukuma, tukapata kaupenyo, tukageuza, tukarudi. Tumerudi, tumetoka kama kilomita 2, kukavu, hakuna mvua kabisa. Basi tumerudi, mimi nikachukua gari nikarudi nyumbani. Sikumwambia hata mama. Asubuhi yake nikawahi shule. Kwa hiyo tukawasiliana kwamba nitoke shule mapema, nilikuwa nasimamia shule ya Mbwawa. Saa 5 nimetoka shuleni, nimefika ili tuwahi. Wamekuja, nikamwambia sasa leo na mimi naondoka na gari yangu. Alafu ili ikitokea changamoto yoyote basi mimi nirudi. Mimi nikaondoka na gari yangu. Gari yangu ndani nyimbo zipo za kutosha, yaani natoka mpaka nafika. Kwa hiyo naimba, ninaimba, ninaimba, nikisimama mimi gari inaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Tumeenda tumefika eneo lile, mimi niko mbele sababu nilikuwa nakumbuka njia na walivyonieleza, nikatia na Google, Google inanielekeza, nikaona ni chochoro ni kule Soga, kumbe ni Soga safari. Tumefika pale na kuja kugeuka na tizama, sababu nilikuwa natimua vumbi siwaoni. Sasa amefanyaje? Nikapiga simu, simu hazipatikani, nikageuza, nikarudi, nikafika pale kuta gari imezima pale pale. Akasema Mungu, huu ni kamchezo. Aka ni kamchezo. Bwana asifiwe. Ndani ya gari yangu mimi huwa natembea na kale kamkebe ka kushirikisha. Nikakafungua, nikachomoa, nikamwambia Mungu ulisema kwenye Ufunuo 11:12 kwa damu ya mwana kondoo walimshinda Ibilisi. Nikanyunyiza kwenye lile gari, nikaomba, nikaingia kwenye gari, nikapiga starter ikawaka. Nikamwambia dereva, endesha gari yangu, mimi naendesha hii. Tumetembea mpaka tumefika. Mzee, afu nisikuongea na mtu. Tumetembea mpaka tumefika. Nikafika pale, nikashuka, tukamwomba Mungu. Nikamwambia mzee, tunaweka wakfu hii nyumba, ila wewe kama mtasimama na Mungu hutakaa kwenye nyumba. Akajua natania. Nikamwambia kama hamtasimama na Mungu sawa sawa, hii nyumba hamtakaa. Tukaenda tukafanya ibada. Tunafanya ibada, watu wamesimama pembeni, wengine wako kwenye madirisha wanachungulia. Ogopa ukiona kitu cha namna hiyo. Ogopa sana. Manake wanajibu lao. Yaani ukiona mtu mnafanya jambo zuri la kiibada, halafu amekaa hivi. Yaani ujue ana jibu lake ambalo linamweka akili. Tukafanya ibada. Tumemaliza ibada pale. Tumemaliza ibada. Wameingia na wenyewe. Nikamwambia mbona hawakuja wakati wa ibada? Na niliwaita kama kawaida yangu, masiara yangu huwa naitaga ndo kweli. Jamani karibuni kwenye ibada. Hawasogei. Nikamwambia familia muhakikishe naomba hii nyumba isiache kufanya sala. Muondoka, tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, baba amerudi Njombe kwenye kilimo, mama amebaki na watoto. Wamekaa, mama anakuja kuniambia, mchungaji, mambo ni magumu. Kila tukilala tunasikia humo ndani mbwa anabweka. Mbwa wapo, unamsikia mbwa chumbani, yaani unamsikia yuko hapa, tunawasha taa, mbwa hamna. Ukirudi unamsikia sebuleni, unaenda hamna, sisi hatuna mbwa. Na nikamwambia, niliwaambia msipofanya sala hamtakaa, kwa sababu adui hafurahii, nyumba inakuwa ya sala. Nikamwambia sasa mtakuwa mna kazi ya kututoa watumishi usharikani, tuwe tunakuja kuomba mlale, inachosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaniambia siku hiyo, nikamwambia mwinjilisti, naomba uende nao ukafanye sala pale nyumbani. Wakaondoka wakaenda.
Wakafanya sala, wamekaa wiki mbili, mbwa anabweka tena. Amerudi. Yule mama amerudi, amekaza tena, sasa mchungaji, tunauza ile nyumba, hatukai tena. Waliondoka, sio kama natania. Waliondoka, wakatafuta mteja. Walipotafuta mteja wakamweleza, wakamleta na kanisani, akamwambia mteja, wala usipate taabu, katengeneze msalaba, leta hapa, tunauweka wakfu. Akaenda akatengeneza msalaba mdogo tu wa kuweka mezani, akaleta kanisani, tukauweka wakfu. Akamwambia kaeke madhabahu yako pale kwenye ile nyumba. Mbona amekaa? Mbona amekaa na ameishi kwa furaha? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hivyo una msalaba. Utasema nimeweka moyoni. Huo moyoni unafanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza niwaambie watu, Mungu wetu ni Mungu mzuri sana. Samueli, Biblia inasema aliweka jiwe. Aliweka jiwe tu, alafu akatamka maneno akasema, hata sasa Bwana ametusaidia, na katika jiwe hili vizazi vitamwabudu Bwana. Manake ni madhabahu ya Mungu tayari, kwamba katika jiwe hili hapa tunakutanika. Mungu anasema msalaba, na tunatafsiri msalaba ni ishara ya ushindi. Kuna wakati unashindwa kuomba, lakini mwambie Mungu, nikitazama msalaba sioni haya, kwa maana wewe umeniokoa. Kinywa chako kinene, mwambie jirani yako, kinywa chako kiombe. Bwana asifiwe. Mlango wa pili, mlango wa pili. Ngoja nimalizie mlango wa kwanza. Zaburi ya 10 mstari wa 7. Kinywa kisichoomba kitatamka uharibifu, kitatamka laana, kitatamka dhuluma. Yaani mtu anajitamkia hata yeye mwenyewe, mimi siwezi, mimi sitaweza. Ndugu, hilo ni vazi. Futa kuanzia leo, hilo ni vazi. Usije ukajitamkia ukaona ni chepesi. Ukasema ni biashara yenyewe hii, yaani hata hii biashara hata sitaki kufanya tena. Ikifika mwezi ujao naacha. Sasa angalia, mwezi wa pili, yani mwezi ujao naacha. Hapa katikati wateja wanaongezeka, halafu unajisifu, unasema hey, biashara imekuwa nzuri sasa hivi. Umesahau ulishasema kwamba ikifika mwezi ujao naacha. Inaenda, inaenda, inafika ule mwezi, shetani anakuvuruga sawa sawa, alafu unaacha tu, mwenzio anaifungua ile ile, alafu anateleza namna hii. Unaanza kusema imekuwa, lakini unasahau kwamba ulisema. Zaburi ya 10 mstari wa 7 anasema kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, na chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Mwambie jirani yako, kinywa chako kiwe kinaomba. Zaburi ya 109 mstari wa 18 anasema alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Najua roho ya uharibifu iko karibu, inasikia habari zako. Roho ya mauti iko hapo. Unamtamkia mwenzio tu, wewe unaweza nini wewe? Na bahati mbaya ni yule ambaye mmeunganika katika damu ama katika ibada, unamtamkia ni mbaya, kwa sababu akipata hasara mmepata wote, mna share. Ukisoma Mhubiri ile sura ya 4 anasema ni heri wawili, mstari wa 9 mpaka wa 10, ni heri wawili kuliko mmoja, kwa maana mkiwa wawili kazi yenu ni njema. Mmoja akianguka mwingine anamuinua mwenzie. Kwa maana ni lazima mpatane, mshikamane, muangalie vinywa vyenu vinafanya nini katika eneo hili la kuishinda hasara. Lango la pili linalofungua roho ya kupoteza watu wanaokuzunguka ni watu wanaokuzunguka wanaweza wakawa ni ufunguo wa roho ya hasara. Shetani anaweza kutumia mazingira na watu waliokuzunguka ili kukuletea mateso, kukuletea maumivu, kupelekea hata kukata tamaa.
na kushindwa kabisa. Shetani anaweza kutumia watu. Aliweza kutumia umbo la mnyama nyoka, akaingia akamdanganya Hawa, Adamu, wakaingia kwenye mateso, wakaingia kwenye kupoteza, wakapoteza fahari ya bustani ya Eden, wakapoteza urithi ambao walikuwa wamepewa, kwa sababu shetani alitumia umbo. Vivyo hivyo shetani anaweza akatumia umbo la mwanadamu, anaweza akatumia umbo la yoyote. Tunasoma Wakorintho wa kwanza, nataka nikupitishe ili uweze kuelewa Biblia inasema nini. Hata watu waliokuzunguka wanaweza kukuletea roho ya hasara. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya ya 33, aya ya 33, maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza kukutana na watu wenye mazungumzo ya hovyo tu, wataharibu kile cha kwako kilicho chema. Ukikaa nao lazima waharibu, lazima waharibu. Kama ni kazi, wewe ni mtu wa kazini, halafu unakutana na watu ambao hawana nidhamu na kazi zao, utaharibu tu kazi yako. Lazima uchague, uwe selective ya watu ambao unawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao unawakaribisha kwenye maisha yako, lazima uwe selective. Wana roho ya namna gani? Wengine wana roho ya uharibifu, wengine wana roho ya kupoteza, wengine wana roho ambayo haizalishi. Kisoma Yeremia ile sura ya 22 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma Yeremia ile inasema neno gumu sana, inasema neno gumu sana, na maneno haya ambayo yanatamkwa hapa, alafu imagine una huyu mtu unamkaribisha kwenye maisha yako, inakuwa ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yeremia 22, ile sura ya Yeremia 22 mstari wa 30. Angalia, Mungu anasema, Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba hana mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika enzi za Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hebu ukiangalia ule mstari wa 29, nchi ndio inaambiwa ardhi ambayo inatakiwa itupe kila kitu. Alafu imagine huyu mtu unamkaribisha kwenye maisha yako. Hebu tuongee taratibu. Huyu mtu ameachiwa laana, si ndio? Ameachiwa nini? Laana. Na hiyo laana imeelekezwa kwenye ardhi ambayo ndio inatupa kila kitu. Katamkiwa, angalia maneno. Sema huyu nchi sikia, andika habari zake. Uharibifu na mauti unasikia habari zetu. Soma jana, andika habari zake. Hana mtoto, hata akipata mtoto yeye hatofanikiwa na watoto wake hawatafanikiwa wala hawatakaa katika kiti cha enzi. Yaani hii ndio ile nisema lango la uzao, kwamba mtoto ana, yaani hata ile anateuliwa apate nafasi, jina linaenda tu. Nashangaa mtu anasema hili jina umeliona hili jina, hili jina hili hana sababu, lakini hili jina hili haya, akishasema tu haya, wengine nao wanaanza kuwaza kwani lina nini, lina nini, anasubirishwa, mwingine anavuka. Lakini ni kwa nini huyu mtu umemkaribisha kwenye maisha yako? Umemkaribisha ndio best partner wako wa kukushauri kwa habari ya kazi, unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Umefungua mradi wako, umefungua biashara yako, halafu huyu ndio umemkaribisha aweze kusimamia, unategemea nini? Sasa namuuliza mchungaji, unajua? Mwambie kinywa chako kisikae kimya, nimekuomba.
Si Mungu amesema Yeremia 33:3, ukiniita ninakuitikia, nami nitakuonyesha hata mambo usiyojua. Mwite Mungu, mwambie Mungu, nahitaji mtu akusimamia mradi wangu, na mhitaji mfanyakazi, na mhitaji dereva, na mkabidhi hizi chombo. Mungu, mimi simjui, lakini hebu lakini kumbe hukuomba. Unasema nimeweka kuku, kuku wanakufa, nguruwe sijui imekuwaje. Lakini je, wale attendant umeshamwambia Mungu kwamba umenipa huyu mtu, hebu Mungu angalia ana nini, ametamkiwa nini, ardhi itamuelewa? Ulize jirani yako, ardhi inakuelewa? Bwana asifiwe. Kanisa na madhabahu ya Mungu itafuta hizo laana zote. Haleluya kanisa. Kwa sababu iko damu ya Yesu inayonena mema. Si Mungu amesema kama mfunike kwa damu ya Yesu, mwambie Mungu, nimepata huyu wa kusimamia biashara, nimekutana na huyu, inawezekana awe mume awe mchumba. Mwambie tena, nenda hata kwa siri, mwambie mchungaji, nimepata mchumba, mimi simjui, najua Mungu anayemfahamu, njoo tuombe. Unaomba hapo, unatoa sadaka, mwambie Mungu, natoa sadaka kwa ajili ya huyu mchumba, si hata yeye ajui. Angalia Mungu atakaenda kufanya. Bwana asifiwe. Nimepata huyu mume, nimepata huyu mke, mimi simjui. Ndio maana Biblia inasema mkae kwa akili kwenye ndoa. Akili sio akili ya darasani, never. Haleluya kanisa. Sio akili ya darasani. Baba mmoja akaniambia, mchungaji, Mungu ameniambia tukae na wanawake kwa akili. Nikamwambia akili ipi? Si akili. Nikamwambia wewe hujaelewa. Nikamwambia unajua mama akishapata mtoto huwa usiku halali. Nikamwambia unalijua hilo? Mama huyo akishapata mtoto usiku halali. Hata kama umemsikia na koroma hajalala, ila wewe utalala. Na atasikia huko nje kelele zinafanya zinapigwa na yeye haendi, atakwambia baba amka, unasikia huko nje. Alafu ukichelewa kumpa majibu yeye atakupa majibu. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo. Sasa ili kumjua lazima utoe sadaka, uombe, mwambie Mungu nisaidie kumjua. Mwambie jirani yako, watu unawakaribisha karibu na wewe, wameshaomba. Bwana asifiwe. Wengine wanakula yaani unawakaribisha, wanakula uchumi wako, wanakula furaha yako, wanatafuna miradi yako. Angalia hapo, rudi hapo Yeremia 22:29 mpaka 30. Hilo neno kalisome vizuri nyumbani kwako, alafu kaa utafakari, alafu muite Mungu. Mwambie Mungu, ninakuita. Umesema nikikuita utanionyesha. Hebu nionyeshe. Niko kwenye ofisi, kuna mtu pale tunatenda naye kila siku, mafaili yanapotea. Nini shida? Mwambie Mungu atakuonyesha. Mwambie Mungu, hapa mbona sielewi? Mbona jina langu halipiti? Kuna nini shida? Kuna mtu ambaye ana hiyo roho, hana kufanikiwa, yaani roho haribifu imekaa kwake. Kwa hiyo akipata tu, akiona tu ile karatasi ya interview, anaona ile picha pale, anaikusanya kusanya hivi. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Tuko mlango wa pili, eh? Watu unaowakaribisha. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55. Naomba twende haraka haraka. Watu wanaokuzunguka ni mlango. Kwa hiyo uwe muhimu makini sana katika kuchagua watu wanaokukaribia. Zaburi ya 55 aya ya 12. Zaburi ya 55 aya ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Ya 12 mpaka ya 14, maneno ya Mungu anasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha sinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nao sana. Tulipeana, mstari wa 10 anasema tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Ndiye anayemfikiri. Manake huyu mtu ana roho ya uharibifu. Kwa hiyo kuwa makini kuchagua watu unaowakaribisha.
Wanaweza kukurudisha chini kabisa, wanaweza kukufilisi kabisa, wanaweza kukutia madeni ambayo huwezi amini, anaweza akakutia kwenye maumivu makali ambayo yanakufanya usisogee mbele, unaingia kwenye hasara. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu kama tuko pamoja, punga mkono namna hii. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Mungu akiwa karibu na wewe atakuokoa nao. Nehemia sura ya kwanza aya ya 9, kitabu cha Nahumu sura ya kwanza aya ya 9 inasema Mungu akiwa karibu nawe atakusaidia namna ya kuwakwepa hao watu, kwa sababu kwa akili za kidarasani ni ngumu sana. Ndio maana Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu kwamba kwako mateso hayatainuka. Hata kama kuna mtu alikaribia akakuleta kwenye mateso, leo mwisho hayatainuka tena. Mwambie jirani yako, Mungu akupe watu sahihi. Bwana asifiwe. Zaburi ya 34 mstari wa 19. Mungu anaahidi kukuokoa, anaahidi juu kukuokoa. Kwa hiyo ni muhimu na jihadhari sana na watu wabaya, watu waongo, manabii wa uongo, wachungaji feki na mitume ambao ni feki. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Maana yake ni tafuta kuwa na amani na watu wote, kuwa na mahusiano mazuri na watu, lakini unaowakaribisha weka mipaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mlango wa tatu unaokaribisha roho ya hasara, roho ya kupoteza ni mlango wa uvivu, kukosa bidii. Mtu mvivu ni mtu hatari sana katika gari la maendeleo. Mtu mvivu, mtu asiye na bidii ni mtu hatari sana katika kiwanda cha maendeleo. Kiwanda cha maendeleo kinahitaji watu wenye bidii, watu wenye kujituma, na wala hakihitaji watu wavivu. Mtu mvivu huleta roho ya kufisha. Mtu mvivu ni sumaku inayovuta roho ya kufisha, roho ya kufifia, roho ya kukausha na hata kupelekea uharibifu. Huyu ni mvivu. Methali sura ya 10 aya ya 4 inasema mtu mvivu huleta umaskini. Mtu mvivu ni sumaku inayovuta umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvivu ni mlango. Acha uvivu, kuwa na bidii, jishughulishe, jitume, kuwa mbunifu. Acha uvivu. Mvivu ni mtu hatari sana katika kiwanda hiki. Ukisoma Mithali sura ya 19 aya ya 15 nasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Nafsi ya mtu mvivu inaona njaa, na watu wenye njaa hata ukipanga nao mawazo ya maana hawakuelewi. Kwa hiyo kataa hiyo roho, kataa huo mlango, ufunge kabisa huo mlango, usiuache wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatuambia ukitaka maendeleo ya kudumu lazima ukae katika bidii, na Biblia inasema mwenye bidii humiliki. Ukiwa na bidii unamiliki, lakini ukiwa mvivu utatumikishwa, utakuwa mtumwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na bidii, kwa sababu bidii inaufunga mlango wa uvivu ambao unavuta roho ya kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 12 aya ya 24, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Ni muhimu sana kufunga huo mlango. Haleluya kanisa. Ni muhimu sana kufunga huo mlango. Na leo tutaomba maombi ya kufunga milango hii isiweze kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuomba, tutaomba kufunga hii milango inayofungua roho za kupoteza. Kinywa kisichoomba, watu wanaokuzunguka wasiofaa. Mungu akuletee watu sahihi, akuletee watu watakaokufaa kwa miradi yako, kwa shughuli zako, kwa maisha. Akuletee watu sahihi ambao wanaweza kukufanya ukang'aa, ukatambulika vyema. Tutaomba kufunga huu mlango wa uvivu, mlango huu wa kukosa bidii. Tutaomba Mungu aweze kufunga mlango huu. Tutafunga milango ya roho za giza na madhabahu za giza. Tutamwambia Mungu leo kwamba afunge hiyo milango, na Mungu amesema wazi, ametupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mamlaka tuliyopewa ya kufunga tutaitumia sawa sawa, ambayo Mungu ametupa hiyo mamlaka ya kufunga. Na kama tumepewa kufunga, tumepewa pia mamlaka ya kufungua. Na anasema kile ambacho tutakifunga duniani tutakifunga na mbinguni. Mtu wa Mungu, jua kwamba milango hii niliyokuambia mitatu ni milango ambayo ukiiacha wazi maisha yako yatakuwa magumu sana. Ni muhimu ukaifunga hii milango, kwa sababu shetani anaitumia sana wale wanaokaribia, kwa sababu anaweza akaja kwako, lakini amevaa sura ya kibinadamu, lakini ndani yake anaye roho ya yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe tunapoenda kuomba jioni ya leo, omba kwa ajili ya kudhibiti haya maeneo. Nataka nikupe neno la kusimamia, na leo kila mtu ataomba peke yake. Leo kila mtu ataomba kwa sababu wewe ndio unajua, na ukivuta picha unajua maeneo ambayo umepita na yapi yameharibiwa, kwa sababu kuna mlango fulani ulikuwa wazi, huo mlango ufunge. Mwambie Mungu neno utakalosimamia kwenye maombi. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 19. Mungu anasema nimewapa funguo za kufunga. Mathayo 16:19. Mungu anasema nimewapa funguo za kufunga, na wewe funga sawa sawa. Zaburi ya 71, Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike, nisiaibike, unilinde nitakapokwenda, niokoe. Umwambie Bwana, mwambie Bwana. Zaburi ya 71 anasema wazi. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu akuweke katika malisho, auishe nafsi yako, kwa sababu nafsi ikijeruhika unawekwa mbali na mafanikio. Auishe nafsi yako na akuweke katika malisho yaliyo sahihi. Kanisa la Mungu, Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Tunapoingia kwenye maombi, niombe praise team tuweze kusogea hapa mbele na tutaomba, na kama umejiandaa na shukrani yako, basi tutamshukuru Mungu baada ya maombi. Na kesho ni siku ambayo tunaenda kujenga madhabahu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kesho tunajenga madhabahu. Mwambie tena, kesho tunajenga madhabahu, madhabahu binafsi. Katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiandae, kesho tunaijenga madhabahu. Kama ilikuwa imebomoka, itengeneze. Eliya alitengeneza, aliboresha ile ya Mungu iliyokuwa imebomoka. Maanake ilikuwepo, lakini ilikuwa haipo active.
Kwa hiyo kesho tunaenda kuactivate madhabahu ya ndani iwe activated. Tunapoenda kutengeneza madhabahu, unafahamu kanuni ya kuitengeneza madhabahu na kuiheshimu ni kuwa na maombi, ni kuwa na sadaka mbele za Mungu na kuwa na imani mbele za Mungu. Kwa hiyo njoo na imani, njoo na shukrani yako kesho, kama utapewa bahasha ya ndani katika maeneo tuliyojifunza. Na kesho tutakuwa na maombi sita muhimu sana, maombi sita muhimu ambayo tutayapeleka madhabahuni kwa Bwana na Mungu ataenda kunena nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho tutaanza mapema, kesho tutaanza mapema kwa sababu pia kutakuwa na ratiba za ndoa mchana. Kwa hiyo tutaanza mapema sana ili tuweze kutunza ratiba ya Jumamosi ambayo tuna kipaimara hapa na sisi tunajumuika katika huduma hiyo. Basi Mungu aweze kukuandaa katika maombi haya ambayo tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana. Sema maneno haya: Bwana Yesu, wewe ndiye umenifundisha mambo matatu ambayo ni milango inayoruhusu roho ya kupoteza, roho ya uharibifu, roho ya hasara kuweza kupita. Inawezekana kabisa nilikuwa sijui, ila sasa nimejua. Ee Mungu, yapo maumivu niliyoyapata, hasara ilipoingia, kupoteza kulipoingia, kufifia kulipoingia, hata kushindwa kulipoingia, nilipata na maumivu. Ee Mungu, wewe umesema hata kama vililiwa na nzige, wewe unarejesha. Ninaomba Bwana Yesu, kwa utukufu wa jina lako, nirejeshe yawe machozi, yawe furaha leo, yawe furaha kesho, yawe furaha kesho kutwa. Ee Bwana, vilivyopotea, hasara niliyoipata, Ee Mungu, unipe faida mara 10 zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema wewe unafanya agano na wale watu wanaotoa dhabihu kwa ajili yako. Mimi leo naweka agano na wewe kwa habari ya kuivunja.
Na kuishinda roho ya hasara. Agano langu ninaweka kwa dhabihu niliyobeba katika jina la Yesu. Ee Bwana, sadaka hii ni kama ilivyo damu ya Yesu ilivyotolewa kwa ajili ya ukombozi, na mimi leo ni kwa ajili ya ukombozi nasogea kwenye madhabahu yako kukomboa maisha yangu, kukomboa mali zangu, kukomboa furaha yangu, kukomboa afya yangu, watoto, miradi, uchumi. Ee Bwana, na kutolea dhabihu kwa ajili ya agano la ukombozi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, ee Mungu, juu ya magonjwa ninayakataa kwa damu ya Yesu, kila aina ya magonjwa iwe ni aina yoyote, yaachilie mwili wangu. Sema kwa ujasiri, yaachilie mwili wangu, magonjwa yote yatoke kwenye nyumba yangu, kwenye ardhi, kwenye ardhi, yaondoke kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, kila jambo linalotafuna faida yangu, ee Bwana, nalikemea na nyamazisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, ee Mungu, ninaomba unipe watu walio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye shughuli zangu, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na watu sahihi, wasio sahihi waondoe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nimesoma maandiko, kuna mtu mmoja anaitwa Shimei alimkaribia Daudi, na Daudi alipogundua akamfahamu Shimei kwamba ni mtu ambaye amejawa roho ya uharibifu, roho ya maangamizo, roho ya hasara. Akasema, ee Mungu wangu, mtu huyu umweke mbali na uzao wangu na ufalme wangu. Na mimi Bwana ninaomba leo katika jina la Yesu, yupo Shimei, yupo Shimei ameingia kwenye familia, ameingia kazini, ameingia kwenye biashara, ameingia kwenye elimu za watoto wangu, amekutana na watoto wangu, amekutana nami kwenye maisha. Ee Mungu, huyu Shimei umtenge, awe mbali nami, haijalishi, haijalishi, naomba umtenge katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, umtenge katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kitu. Yakobo alivyokaa na mjomba wake miaka 14 akimzalishia kondoo na mbuzi, alikuwa ajui mjomba wake ni mshirikina, alikuwa ajui. Alipokuja kujua kupitia mke wake ambaye ni mtoto wa yule mjomba, akamwambia, baba yangu ni mshirikina na wewe ni mtu wa Mungu, umemzalishia vitu vingi, uko tayari? Yakobo alipopata hiyo habari hakumtaja mke wake kwa baba yake. Alichofanya akamwambia mjomba, nataka kuondoka, niache. Akamwambia niache, nataka kuondoka. Yakobo akamwambia unaondokaje? Labani akamwambia unaondokaje? Yakobo akamwambia naondoka, hata mifugo yako wala usipate tabu. Labani akajua kwamba ustawi wake sio madhabahu alikuwa nazo, sio irizi aliyokuwa nazo. Alitambua ustawi wake ni yule mtu wa Mungu aliyekuwa pale ndani, aliyekuwa kwenye ile nyumba. Akamwambia ukiondoka wewe nitapata hasara. Yakobo akamwambia potelea mbali upate hasara, mimi naondoka. Akamdharau Yakobo, akampa mbuzi waliochoka na wenye madoadoa.
Yakobo akamwambia, nashukuru, lakini Mungu ninayemtumainia ni Mungu anayezidisha. Hata umenipa visivyofaa, kwangu hakutakuwa na hasara. Kwanza umenitumia kwa manufaa yako. Ngoja nikwambie, inawezekana unatumika kwa manufaa ya mtu. Inawezekana hata kama umemwajiri, lakini wewe uliyemwajiri yule wewe unamtumikia yeye, yaani yeye ananufaika, wewe unapata hasara. Inawezekana wewe umekuwa kama Yakobo, uko mahali kuna watu wananeemeka, wana mairizi yao, wana madhabahu zao, halafu wewe usogei, wanakuona vile vile. Kuna wengine wakija wanakupita hapo, wewe umebaki vile vile. Sema leo katika jina la Yesu, ninasimama kama Yakobo, iko fimbo ya msalaba nitakayoiweka katikati ya maisha yangu, ya mipango yangu, nilivyo navyo, haijalishi vina madoadoa ama havina, Mungu ataviongeza, Mungu ataviongeza. Ninajitoa kule kwa Labani, ninajitoa kwenye hizo madhabahu, ninajitoa kwenye manyanyaso, ninajitoa, ninajitoa kwa jina la Yesu, najitoa kwa jina la Yesu, najitoa leo kwa damu ya Yesu. Mimi sio wa kunyanyasika, ninajitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, nitoe, nitoe kwenye roho ya utumwa, nitoe, nitoe, nitoe kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu anawahitaji hapa. Naomba wakati unatoa sadaka yako hapo, usogee hapa. Kuna watu Mungu anawahitaji hapa. Niombe wakati unaitoa sadaka yako, wewe ambaye unajua naona ndani yako, usogee hapa. Najua Mungu anakuhitaji na ana jambo na wewe. Usifanye kiburi. Hatua yako utakayoinua ndio hatua yako ya ushindi leo. Na wewe unajua kwamba kiko kisasi kinaweza kikafanyika, mwambie Mungu, kwa sababu umejitoa, umejitoa. Ulipojitoa, fahamu Labani hakufurahia, na wewe jua Labani hakufurahia. Umejitoa, inawezekana Esau yuko mbele. Mwambie Mungu, huko mbele nisikutane na Esau, hata nikikutana naye asiwe Esau wa vita, awe ni Esau wa kunifurahia. Lakini yuko mtu Mungu anataka aje hapa. Tutakapoimba tunamwabudu Mungu. Hebu toa sadaka yako uje hapa, na wengine tuendelee kutoa sadaka, na Mungu anatenda katikati yetu, na tutamalizia kwa kupokea baraka baada ya maombi haya. Hosana, Hosana, iwe Mungu Hosana.
Ambazo umepitia, Mungu anafuta, anaanza kwa upya, anaanza kwa upya, anaanza kwa upya. Haijalishi ulifeli, haijalishi ulifeli, haijalishi, haijalishi. Mungu ana nafasi yako, ana nafasi yako. Ruhusu, ruhusu, ruhusu. Umetumia fedha nyingi kwenye uchumi, kwenye matibabu, umetumia fedha nyingi, umetumia hela nyingi sana, umesomesha yule mtoto, sio mwisho wake. Umetumia nguvu nyingi, umeandika makaratasi mengi kwa ajili ya kazi. Leo anawaachia, wanapukutishwa waliokuumiza, walioleta machozi kwenye moyo wako. Mungu anawatengeneza, anakuwekea uhuru nafsini mwako, anasema usiruhusu moyo wako ukajeruhika. Leo Mungu anatengeneza ndani yako. Kuna watu uliokaribisha wamekufilisi, wameumiza uchumi wako, wameumiza mipango yako, imepotea, imeharibika, vitu vimekwama muda mrefu, umechelewa, umechelewa muda mrefu. Leo Mungu anaachilia, leo Mungu anasawazisha, anasafisha. Uvivu umeweka watu ni wavivu, hawana ubunifu, wamefunga milango hiyo, milango imefungwa. Mungu amesema amekupa nguvu ya kufunga na kufungua. Oh, funga hiyo milango, alafu fungulia milango ya baraka. Funga hiyo milango, funga milango ya machozi, funga milango ya machozi, funga milango ya kuumizwa, ifunge yote, funga. Mungu amekupa hiyo mamlaka. Funga milango ya magonjwa, funga milango yote inayoijua ambayo inaleta hasara, ambayo inaleta maumivu, ambayo inaleta uchungu. Funga hiyo milango, funga. Mungu amekupa funguo kwa jina la Yesu, funga. Alafu fungulia milango ya baraka, fungulia milango ya kustawi, fungulia milango ya kibali, fungulia milango ya wateja, fungulia milango ya faida, fungulia milango ya uzao, fungulia milango ya kwenda viwango vya juu, fungulia milango ya heshima, fungulia milango ya heshima. Funga, funga milango ya visasi, funga milango ya visasi. Inawezekana kaleta kisasi, funga milango ya visasi, funga milango ya visasi. Mwambie Mungu, tia upofu, fedheshe, watie upofu wote, watie upofu wasikuone, wasiharibu mali zako, wasiharibu maisha yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, yes, yes. Usikae kimya, Mungu. Zungumza na Mungu. Mungu anasema niite, nami nitakuitikia. Weka agano kwenye madhabahu. Mwambie Mungu, hatua yangu ya kusogea hapa sio hatua ya bure, ni hatua ya maana, ni hatua ya kuvuka, ni hatua ya kwenda ng'ambo ya pili. Mwambie Mungu, ng'ambo ya pili ninaenda, ng'ambo ya pili ya Yordani inafika, Yerusalemu ninaikanyaga. Haijalishi waliweka ukuta, ule ukuta wa Yeriko unapasuka leo, ukuta walioweka unapasuka katika jina la Yesu. Kama kilipotea rudisha. Mungu anasema ni nani aliyesimama na kusema rudisha? Mwambie Mungu, rudisha nguvu zako. Mwambie Mungu, rudisha ustawi wangu. Mwambie Mungu, rudisha mamlaka yangu. Mwambie Mungu, rudisha kibali changu katika jina la Yesu. Mnyang'anye shetani, mnyang'anye vyote aliyochukua kwako, mnyang'anye, usimwachie, mnyang'anye vyote katika jina la Yesu. Inawezekana walibeba, iwe ni vazi, iwe ni chochote walichobeba, inawezekana walichukua kwa namna yoyote, iwe ni pete walichukua, rudisha, mnyang'anye, mnyang'anye shetani, mnyang'anye, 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 usimwachie, mnyang'anye. Walichukua furaha yako, mnyang'anye kwa jina la Yesu, mnyang'anye, mnyang'anye, ndio unyang'anye, usimwachie. Walichukua ile biashara, mnyang'anye shetani, mwambie na kunyang'anya leo Umpige upofu tena umfedheheshe, asiinuke tena katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninajichovya mimi na kila kilicho cha kwangu katika damu ya Yesu. Ee Bwana, kisasi ni juu yako, ninakuachia wewe. Ee Mungu, furaha yangu nimeiona, na kesho naishangilia, kesho kutwa naishangilia, mwaka ujao naishangilia katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Chapie tena Bwana Yesu makofi hayo. Kesho tunakuwa na bahasha. Kesho tunaweka madhabahu ya Bwana katika mioyo yetu na maisha yetu. Kama umeandaa msalaba wako, ukileta kesho tutaweka wakfu kwa ajili ya ibada pale nyumbani na huduma za kiibada za familia pale nyumbani, basi Mungu aweze kukuwezesha. Bwana asifiwe. Lakini kesho tunapomaliza tutakuwa na maombi muhimu na kuweka madhabahu ya Mungu. Kumbuka, madhabahu ni suluhisho la kila kitu katika Mungu unayemwamini kupitia Kristo